Cha kumuumiza mtu na kumsababishia madhara ya kimwili, kingono, kihisia na kiuchumi kutokana na jinsia yake. Ukatili wa kijinsia unaweza ukafanywa na mtu yoyote, mwanafamilia, jamii, viongozi wa serikali, kazini, mashuleni au viongozi wa kimila na dini pia. Mara nyingi ukatili wa kijinsia huanza kwa vitendo ambavyo huchukuliwa ni vya kawaida tu, kwa mfano kutukanwa, kupigwa, kusimangwa au kushikwa bila ridhaa yako.
Ukatili wa kijinsia ni tatizo la kiafya, kijamii, kiuchumi na pia ni ukiukwaji wa haki za binadamu. Ni tatizo linaloathiri afya ya jamii na kusababisha madhara dhidi ya maisha ya watu, hususan watoto, wanawake, wasichana na wavulana katika nchi nyingi duniani. Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo zimekumbwa na tatizo hili kwa miaka mingi sana. Ukatili wa kijinsia unarudisha nyuma maendeleo ya msichana na juhudi zinazofanyika kupambana na kuzuia maambukizi ya virusi vya UKIMWI na kuboresha afya ya uzazi na mtoto.
Kuna aina nne za ukatili wa kijinsia ambazo ni ukatili wa kihisia au kisaikolojia, ukatili wa kimwili, ukatili wa kiuchumi na ukatili wa kingono.
Ukatili wa kihisia au kisaikolojia unajumuisha maneno au vitendo vya kudhalilisha anavyofanyiwa mtu kwa siri au hadharani kutokana na jinsia yake kwa lengo la kumshushia hadhi. Mambo mengine ni pamoja na kumtenganisha mtu na rafiki, familia na kumnyima uhuru wa kutembea au hata kutembelewa, kumtishia, kumtukana, kumtenga na kumpuuza mwenzio ni ukatili wa kisaikolojia.
Athari za ukatili wa kijinsia. Ukatili wa kijinsia unasababisha matatizo makubwa ya kiafya na kiakili. Lakini pia ukatili wa kijinsia umechangia kwa kiasi kikubwa katika mimba zisizotarajiwa, maambukizi ya magonjwa yaenezwayo na ngono kama vile virusi vya UKIMWI na UKIMWI.
Ukatili wa kingono ni kitendo au tishio la uvamizi wa kingono ikiwemo shambulio au kushika kwa nguvu, jaribio la kulazimisha au kupata ngono kwa kurubuni au kwa ridhaa bandia. Tendo, jaribio au shambulio hili huleta athari za kimwili, kisaikolojia na kihisia. Ukatili wa kingono huambatana na vitendo vinavyohusiana na masuala ya ngono, mfano unyanyasaji au bugudha za kijinsia, kujamiiana kwa maharimu, ubakaji ndani ya ndoa, ulawiti, utekaji na usafirishaji wa wanaume au wanawake na watoto kwa ajili ya ngono, utumwa wa kingono, mashambulio na kuingiza vitu vigumu kwenye sehemu za siri. Ukatili wa kingono ni moja kati ya aina za ukatili ambao umekuwa ukifanywa mara nyingi, hata mila na desturi kama vile ukeketaji, ndoa za lazima, kutakasa na kurithi wajane ni sehemu ya ukatili wa kingono.
Maswali kuhusu ukatili wa kijinsia. Je, ni sawa kwa mwanaume kumlazimisha mwenzi wake kufanya ngono? Je, sio vibaya kwa mwanaume kumshika matiti mwanamke bila ridhaa yake? Je, ni sawa kwa mwanaume kumlazimisha mwenzi wake kufanya ngono? Narudia tena. Je, ni sawa kwa mwanaume kumlazimisha mwenzi wake kufanya ngono? Je, si vibaya kwa mwanaume kumshika msichana matiti bila ridhaa yake?
Ukatili wa kimwili ni kitendo anachofanyiwa mtu kinachohusisha kuumizwa mwili na huweza kuonekana moja kwa moja au mhanga kuhisi maumivu bila watu wengine kutambua kitendo hicho. Mifano ya ukatili wa kimwili ni vipigo, kuchomwa moto, kutishiwa au kupigwa kwa silaha, kuvutwa nywele, kusukumwa, kunyongwa mkono au mguu, kupigwa kichwa ukutani au sakafuni na kuchomwa na kitu chenye ncha kali sehemu yeyote ya mwili.
Natumaini umejifunza vyema mada yetu ya leo ya ukatili wa kijinsia, sambamba na kufuatilia midahalo inayoendelea kwenye basi letu. Kwaherini.